Alexander TV for professional update.
Hello, mambo vipi?
Hello, mambo kwa majina naitwa Keri Mnyama.
Kwa majina naitwa Rizken. Tumekuja mbele zako kukujuza kwamba
Jumamosi wiki hii tarehe 17
ndo tunaenda kuachia rasmi video yetu ya wimbo wetu wa Kijeba.
Kijeba, hivyo basi.
Tunaomba support yako kwa kusubscribe ili upate wimbo wetu wa kwanza. Asante.
Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na director Zege behind the camera. Kwa siku ya leo tunapiga story na moja kati ya wasanii ambao of course wanafanya poa, namzungumzia Bigoro Wiz Gang, Mr Agachu, au sio bana? Leo mastori yatakuwa ni mengi sana, na kukumbusha tu kwamba kuna bonge moja la movie linakuja kupitia channel ya Rajabu Mmeo Ramsey inayofahamika kwa jina la Mkeo Mzuri. So fanya kama unakaa mkao wa kula kwa ajili ya kupokea video hiyo hapo, ambayo itakuwa ni movie kali sana, hao sio bana? Wizi na kuaje?
Kama kawa agacho nini?
Uko poa? Mishe shosho.
Mungu kwanza yani.
Mungu kwanza.
Yeah.
Frank sio Mungu kwanza. Wiz Gang Mungu kwanza. Why?
Yeah, sema French wana damu ile mwanangu.
Damu.
Mr. Walimwengu au sio?
Mr. Walimwengu.
Yeah.
Oh yeah.
Sema walimwengu wabaya. Yo, niite sasa mimi Mr. Mungu kwanza, Mr. Ombo Matembo Msimbo Asende Matembo Msimbo. Yeah.
E bana, kama kawa hapo ni majina ya Wiz Gang, anakuambia kuwa majina ni Bulbul, majina ni mengi sana. E bana, kwanza tuanze kwa kupongeza kazi ya Eombo Itata.
Ombo ya tata.
Eombo ya Tata. Da, ile pale ilitokana nini?
Mwanangu huyo ni siri ya familia ila ni kazi ambayo naifanya kwa niaba ya familia yangu yani.
Familia yako.
Toka baba afe kabisa yani naona mazingira nyumbani hajakaa vizuri yani.
Hajakaa poa.
Yeah.
So ulitaka kutuma message gani kwa watu?
Sema sijafanya kwa sababu ya familia yangu, lakini nikisema ombo ya tata ni kama mali ya urithi.
Mali ya urithi.
Yeah, kwa Kiswahili yani. Yeah. Unajua familia nyingi hapa mali ya urithi inatuchanganya sisi watoto yani.
Oh.
Yeah. Nikawa nifanye kwa niaba yangu na familia zingine ipo yani. Na yapo anatendeka yani. Yeah, ndio kama hivyo yani.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, nimeona video pale ni kama vile kuna mambo mengi ambayo washikaji wanasema ni ya kishirikina. So unaposikia kauli kama hiyo unayapokeaje? Cause kuna mambo mengi unavimba, yani staili fulani ya uvaaji ambayo of course mimi sielewi.
Sema nini? Sema kawaida, unajua nipiga mganga kwanza.
Okay.
Utasema ni ushirikina?
Umevaa kama mganga wa jadi mule ndani.
Yeah. Sana pige ombo tena ushirikina. Sema nafanya kazi ambayo kazi na dawa, kazi ni vitendo.
Na dawa. Unatumia dawa.
Kazi ni dawa. Ni kauli ya wahenga, kazi na dawa. Kazi na dawa unajua maana yake kwanza?
Sijui.
Yeah. Ndio kwambia vikazi ni vitendo na kazi bila ungwana.
Bila dawa. Bila dawa haiendi hiyo.
So dawa wetu nao.
Au bila jojo mfukoni.
Sema Jojo ni kwa niaba ya wasanii wetu wanaotafuta ma fans.
Yeah.
Yeah. Nimekuja kujifunza jana kwa sherehe moja mwanangu, kwa camp hapo mwanangu. Ukitaka kuvuma mwanangu, so dawa mwanangu.
Ni jojo.
Yaani tembea, ujitahidi tembea na Jojo za 2000 tu mfukoni tu babu.
Huo unarusha.
Full Jojo 7 hizo hapo. Ukifika pale 7 hizo hapo. Utafuata kutoka hapa A D hadi D1 hadi B pro kule.
Kwa hiyo hapo ndo ilikuwa ni siri ya follow.
Nasema ukitaka kupata mashabiki tumia tu majojo, sio dawa.
Oh yeah.
Yeah, ndio maana nimeamua kusema eti kazi na dawa sio kwa niaba ya Jojo kwanza.
Sawa sawa.
Unajua kazi ni kujiongeza.
Okay.
Yeah. Ila kuna mganga ombo, kuna nyingine inakuja walile byane.
Walile vyane.
Afu kuna chemba walimwengu. Nataka niye nafanya kazi ya historia.
Oh yeah.
Vimepita sana, vinapita, vitazidi kupita. Naelimisha tu jamii.
Okay.
Yeah.
Ombo ya tata. Ile kazi unafikiri kuwa ni changamoto gani ambazo ulizipata kupitia ile kazi pale?
Na hiyo kazi kwanza nikwambie bro, ni kazi ambayo ni historia ya familia yangu.
Yeah. Oh yeah.
Na so ambayo nimefanya eti ni kazi eti nimekurupuka hapana ya. Lakini nimefanya ni kazi ambapo ipo kwa familia zingine, lakini hapa imehusu familia yangu sana yani. Yeah.
Lakini ingawa hayo yote yanagusa familia zingine.
Yeah, lakini hapa imegusa familia yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, Wiz Gang anaonekana katika kazi zake mara kwa mara anagusia mababu, anagusia watu ambao tayari wameshatangulia mbele za haki. So watu kitu kama hicho watu wanakidadisi kwa namna tofauti. So unaweza ukaclear vipi kwa mashabiki issue kama hiyo?
Sema nini?
Mm.
Kazi mwanangu, mimi sifanye kazi ya ukariri.
Mm.
Ila hizi kazi najua nilianza kwa mganga, nikapiga ombo.
Mm. Mm.
Ambapo najua comment mimi na mimi zinanifuata hadi ni box yani.
Mm.
Ila hawajui nafanya kazi gani.
Mm.
Najua kipindi bado naibuka nimeanza kwa matusi.
Mm.
Wanashangaa nimebadilika tu ghafla tu yani.
Umekuja kwa mababu.
Ya. Sema mwanangu, miungu
Mm.
naweza kuhesabu, unaweza kawa ni hawa wanne.
Wanne. Mm.
Kuna Mungu Baba, ndo Mungu.
Mm. Mm.
Kuna Yesu mtoto wa Mungu.
Mm.
Kuna mama na kuna baba.
Mm. Na kuna baba.
Ya.
Mhm.
Ila ndio maana wanakuambiaga eti hakuna mama wanakuambiaga mama ni mama, lakini anaopambana sana ni baba yani.
Mama ni mama.
Ya.
Mhm.
Na mimi naabudu sana mababu, lakini naamini sana Mungu kwanza yani.
Mm. Mm. Mungu kwanza.
Yeah.
Sawa sawa. Tumeona kazi mpya ambayo umeiachia na Frenxio ni moja kati ya kazi ambazo zinapokelewa kwa kiasi kikubwa hapa nyumbani, kwa sababu tunatazama comment, watu wengi wana comment positive. Kwanza kitu kama kile kwako kinakwambia nini?
Sema nini? Na ndio maana mimi sitakagi maneno mengi sana.
Mm. Mm. Mm.
Frenxio ni msanii ambao alianza zamani.
Mm. Mm.
So lakini kwa hii kazi najua imemtambulisha sana.
Mm. Imemtambulisha.
Chaneli yake kwanza imetembea sana na amefanya na mimi, lakini ni dogo ambaye anajua kazi ni nini.
Mm. Anajua kazi. Mm.
Ambapo kwanza nimeshangaa ndo msanii wa kwanza kabisa mimi.
Mm.
Mimi ni sio muongo kwanza.
Mm.
Nimefanya collab sana mwaka huu, lakini aliofanya kupata mafanikio anipigia simu, bro uko wapi?
Mm. Mm.
Nipo maskani.
Mm.
Bro nataka nikuone. Nikasema nipo maskani. Panda boda nifuate maskani. Nikasema dogo nipo busy na kuomba mwanangu.
Mm. Mm.
Nikaenda pale dogo akanipa 30,000.
Mm.
Za nini? Eti mwanangu nimepewa zawadi mashabiki, lakini nimejisikia tu nikupe bando hii.
Mm. Aha.
Lakini kile kidogo chake mimi
Kime make sense kwako, kimemaanisha.
yaani nikapiga hesabu, huyu dogo Mungu ambariki bwana.
Mm. Ana utu.
Ana utu yani. Na utu ndo mziki yani.
Mhm.
So mziki ni ushauri.
Yeah.
Mziki ni usimdharau mtu kwa sababu umetoboa nini, unaona.
Mm.
Lakini mwana dogo ni mtu tofauti, japokuwa nishaimba sana na wasanii wengine, lakini dogo ameona hapana bwana.
Mm. Mm.
Nimepewa hii, yani nimepewa hiki ni niaba ya mimi, lakini nimeimba na fulani hapa yani.
Mm. Mm. Naye amechangia mziki kuwa mzuri.
Bwana kidogo hichi hapa Wizzy. Nikasema dogo kidogo nikataka sasa Wizzy na kuomba hii hapa kakangu.
Mm. Mm.
Na mimi nikasema ni kweli bwana.
Oh yeah.
Yaani kwanza niseme kwa kitu kingine, kwanza namba baraka kwanza dogo aendelee.
Aendelee.
Yaani walimwengu wasimuingilie vibaya tu.
Walimwengu wabaya.
Ya dogo aendelee.
Mm. Oh yeah.
Ya, yani sio tu mchoyo wa kusema vingi sana Wizzy Gang hivi na hivi, lakini kwa Frenxio sio mwanangu.
Mm.
Maua yake suni tu le 30 juin nampa maua yake mimi.
Anayapata. Oh yeah.
Ya.
Sawa sawa, tumeona pia After All Brand sasa hivi inakuja kwa kishindo. Kwanza baada ya Ombo Tata. Najua baada ya Ombo Tata kuna kazi gani ambayo labda ipo mezani mpaka sasa hivi?
Yaani kuna kazi kama tatu hivi.
Okay.
Kuna Peleshika, kuna Nasola Maonde na Choba, na kuna ingine inaitwa nivo Mwakona Sana Yetu.
Mm. Mm. Mwakona sanaa yetu.
Mwakona.
Mwakona.
Ai.
Wameharibu sanaa.
Ya, no.
Kina nani hao?
Yani suni tu nasema nao, nasema na mashabiki, nasema na ndugu na jamaa wanaotutazama sisi ya.
Mm. Mm. Okay.
Ya.
Sawa sawa. Labda kuna mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia Alexander TV, unaweza ukawaambia nini?
Ya, mimi naweza kusema nawapenda sana kwanza.
Mm.
Na Bigoro bila wenyewe si Bigoro kabisa yani.
Hamna.
Wanisupport.
Mm.
Mimi ndo wenyewe.
Sasa hivi watoto wote bigoro.
Kawaida mwanangu. Sema mimi sio Bigoro wa mchongo eti Bigoro nipe jojo, hapana, hapana.
Mm-mm.
Mimi ni Bigoro ambao najua naelimisha.
Wanajileta wenyewe.
Hata wakijileta mimi najua kuishi na watu yani.
Mhm.
Lakini nataka nikemee hilo pepo.
Okay.
Nimezidi sana.
Mm.
Hata utakuta hata wewe Alexander unaweza ukatembea mtaani, Alexander naomba jojo, utashindwa.
Mhm.
Unakuta una 10,000 afu anakuambia nipe 100.
Kwa mtu anataka kukuchukulia kutokana na brand yako kuwa unazo nyingi sana.
Afu nakuta hapa nimeacha hata hela maskani.
Mm.
Afu nakuja tu Alexander nikuta hapa nani?
Mm. Mm.
Nafika pale eti afu nakuta mashabiki hao naomba nani? Jojo ama chapati.
Tena wa kike huyo.
Unakuta wa kike, watoto, wa mama, wa baba.
Jaribu nyinyi.
Sio jaribu akisema nini?
Mm.
Kwenye mafanikio mwanangu, hasira weka pembeni.
Mm.
Ila chukulia kila kitu kawaida tu.
Weka pembeni. Mm. So jaribu.
So kuna vitu vingine kabisa ni baraka. Unaweza ukatoa 10,000 hapa ukafika hata D1 ukapata hata 50,000 yani.
Uh-huh. Yeah.
Yeah, ipo kabisa mimi.
Ni kweli.
Yeah. Na ndio maana naona kawaida, afu na mchongo ambao nakuja upige hesabu, nishapiga hesabu nakuja huko kwako.
Mm.
Wizzy nataka Uniletea hata 10,000 kuna issue tushakula issue kwanza. Alafu 10,000 ya kwako naweka hapa, alafu nikifika tu diwani naomba buku.
No,
Alafu nakuta hapo hata nikitoa, alafu kuna watu wengine bwana msanii huyo ashisake sasa.
Sana oza falanga.
Alafu nakuta nishatoka nyumbani na hesabu, unaona. Alafu nataka tu nielimishe tu jamii na mashabiki. Heshima kwanza kwenye kazi ni vizuri. Bigoro. Kuna wengine hata watu unaweza katoa buku leo, kesho tena ukipita tena anataka sasa.
Yeah.
Usiendekezi ujinga kama huo.
Oh yeah.
Yeah. Kikubwa kwanza heshima, kazi na watoto ni watoto kwanza, wapeti tujuru, na kuna watoto wengine ambao hawajui kazi, wanatumwa tu muone kama umuo. Ndio leo wanakuambia mama ni wewe wao macho fuli lolole. Afu na wao afu nguo zake anafua.
Vule ile role.
Afu ona mba ilo funa buta, afu kimpa ile buku watu zate.
Hatuza.
Yaani kila maneno mwanangu kaushia tu.
Kaushia tu, chukulia poa.
Fresh tu mwanangu ya. Yaani kama unaona kaka Alexander amekuja hapa ni kwa niaba yenu mafans. So sabu channel ya Alexander TV utafata vitu vingi sana. Kuna Angry Boy nane ambapo utapata vingi sana vinavyopitikana hapa kempu Kongo na huko Marekani pia.
Oh yeah. Oh yeah.
So napenda sana na wapenda sana support yenu ndo juhudi yetu wasanii na media pia.
Oh yeah.
Asante sana Bigoro, ndo kama hiyo.
Yeah. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Ebane, kwa siku ya leo tumepiga story na Wizzy Gang, tumezungumza mambo mengi ya msingi na ambayo ni mahalumu kwako wewe mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida tuko na director Zege behind the camera, mimi naitwa nusu mtu nusu mashine. Bye bye. Alexander TV for professional update.